Ili kwamba aweze kuhudhuria katika makambi haya?
Napenda kumtia moyo kwamba makambi ni tukio linalokuja mara moja kwa mwaka, hivyo asipoteze nafasi hii, afanye kila linalowezekana. Kama ni mwajiriwa, aombe na ruhusa mapema, na hii huwa inakuwa nzuri kama wale ambao huwa wanaomba likizo mapema. Kwa hiyo likizo yake anaichukua wakati wa makambi. Kwa hiyo kila mtu afanye mipango na ahakikishe kwamba anakuja katika makambi haya, na ikiwa alikosa nafasi wakati wa kufunguzi, angalau kwa siku hizi zilizobaki kuanzia labda leo Jumatatu na kuendelea, asikose kufika, maana katika kufika kwake atabarikiwa sana.
Lakini Pastor, tuambie, kuna watu wanasema kwamba makambi haya ambayo yanafanyika mwishoni wa mwezi wa 6 na mwezi wa 8 yanakuwa yenye baraka sana zaidi yale makambi ambayo yanaanza mwezi wa 7, wa 6. Hebu unawazungumzaje watazamaji wangu, unawaambiaje kuhusu makambi haya ambayo yanamalizia mwishoni?
Mimi naamini makambi yote yana mibaraka sawa, lakini yale yanayoanza utakuta kwamba ule mwanzo unakuwa na hali fulani ya kusuasua kidogo, kwa sababu hayajapata moto, lakini mibaraka ya Mungu ni ile ile kwa wanakambi wote wanaokuja katika makambi. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia kwamba makambi yanapoelekea mwisho, hakikisha kwamba hukosi mibaraka hii. Kila mbaraka wa siku moja usikupite.
Basi Pastor, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyoelezea vizuri na Mungu azidi kubariki sana.
Amina, na wabarikiwe sana ndugu mtangazaji.
Amina. Basi mpenzi mtazamaji wa Life Gospel TV, tunaendelea kukukaribisha sana katika makambi haya ya Mbezi. Karibu uweze kuhudhuria, watu tunazidi kubarikiwa. Karibu sana ndugu mtazamaji wangu, lakini usisahau kusubscribe hapo chini ili kwamba uendelee kupata matangazo haya mubashara kutoka hapa Mbezi Beach.